Kwa majina naitwa Balozi Kindamba. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndo mpangaji kila kitu, na kama unavyojua Alliance kuna watu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikunyoshea mkono, akiona wewe ndo unafaa kuwa mwenyekiti, kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa ufupi, kila mtu ni mshindi. Mimi nimewekwa tu niwe ni kiongozi, kwa maana yake hamwezi mkawatumia kila mtu akawa ni kiongozi. Kwa hiyo mimi ni kiongozi, ni mtumishi wao.
Kwa majukumu ambayo umeachiwa na aliyekuwa akiongoza kabla haijawa tawi rasmi, aliacha sehemu gani ama amefikia malengo kiasi gani na wewe unaanzia wapi?
Mimi kikubwa ni nitaendeleza ambayo tuliokuwa nayo, zile malengo na vitu tulivyokuwa tumekubaliana nyuma, kwa sababu na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wakati huo ilikuwa inaitwa Alliance Group kabla haijakuwa tawi rasmi ambayo leo inaitwa Alliance, ni tawi la Alliance la Yanga. Kwa hiyo kwa sababu na mimi nilikuwepo katika mchakato wakati tunaanzisha group. Kwa hiyo unajua uongozi bora ni kuangalia yalokuwepo, mazuri utachukua, mabaya labda utaacha, na wewe utaboresha. Manake kama unavyojua hauwezi ukawa ni mjuzi wa kila kitu. Lakini kama nilivyosema ni jukumu kubwa, lakini naamini kwa timu nilokuwa nayo ya viongozi tuliochaguliwa wote leo, na hata ile nature yenyewe ya tawi letu la Alliance, sisi tunaishi kama familia. Kwa hiyo na I'm sure tutaendeleza spidi na mambo yote ambayo yalishakubalika nyuma na hata sasa hivi ili tuweze kusonga mbele.
Kwa sasa hivi Yanga ni bingwa na anaenda kucheza fainali. Wewe kama mwanachama na pia kama shabiki unaizungumziaje hili na tofauti wa Yanga iliyopita na Yanga sasa hivi, Yanga ya ubingwa, unazungumziaje hili?
Kwa kweli hilo wala halitaki maelezo mengi. Unajua kuna usemi nitakujibu tu. Unajua baada ya dhiki faraja. Yanga ya msimu uliopita wote unajua ilikuwa ni tunaumia. Ni Yanga hatuna burudani, hatuna furaha, lakini sasa hivi we mwenyewe unaona kila mtu anatetema nchi nzima. Kwa hiyo yenyewe inakuonyesha tu Yanga sasa hizi iko namna gani.
Mwenyekiti, hili swala limetokea mara baada ya Young Africans kuweza kuchukua ubingwa. Pengine kama Young Africans isingechukua ubingwa hili tawi lisingekuwa rasmi.
Hapana, hili na sio limetokea kwa sababu tumechukua ubingwa. Hili limetokea kutokana na mabadiliko. Nafikiria wote mnajua klabu yetu ya Yanga sasa hivi iko katika mabadiliko, na haya mabadiliko, moja ya masharti, moja ya mambo yaliyokuwemo katika mabadiliko ya katiba ya klabu yetu ya Yanga ni matawi lazima yabadilike sasa hivi. Matawi yawe na wanachama, ili liwe tawi ni lazima uwe na wanachama 100 kwenda mbele, na ndio utaweza kupewa cheti cha kutambulika. Kwa hiyo aidha kama Yanga angechukua ubingwa au asingechukua ubingwa, maana sisi adhima yetu ilikuwa niwe tuwe tawi, na kama leo unavyoona tumelizindua rasmi na tumepata cheti. Kwa hiyo inatupa fursa sisi ya kutambulika kihalali na kikatiba kama ni Alliance, ni tawi rasmi la klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni kuondoe tu hofu kama timu ingechukua ubingwa au isingechukua ubingwa, hiki ilikuwa lazima kitokee kutokana na mabadiliko na matakwa ya mabadiliko ya klabu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako na kwa wanachama wenzako, msimu unaisha, msimu wa mafanikio kwenu, una lipi la kuwaambia wanachama wenzako na mashabiki wenzako?
Kubwa tuendeleze mshikamano, upendo na utulivu, na tuendelee kuisapoti klabu yetu na iwe kwa shida, kwa raha, na kikubwa ni mshikamano, na kubwa tushiriki. Sasa sisi wanachama tushiriki kwa nguvu zetu zote kipindi hiki cha mabadiliko, tusio watu wa kulalamika nje. Na kikubwa tuiombee timu yetu tulichokivuna mwaka huu, na inshallah mwakani tuweze kukivuna zaidi ya hapa.
Asante.
Asante, nashukuru, asante.
Utajua wenyewe.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa katika maeneo fulani hivi ya Posta, maeneo ya utulivu kwelikweli, tukishuhudia tawi la Alliance likizinduliwa rasmi kuwa tawi. Hapo awali ilikuwa kama grupu tu la wanayanga ambao waliamua kusaidiana na viongozi kwa ajili ya kuweka timu yao katika hali ya usawa. Sasa hivi imekuwa tawi rasmi na imeweza kutambulika. Tumeshuhudia pia Hassan Bumbuli akiweza kuwakabidhi cheti kama tawi rasmi ambalo linatambulika kule makao makuu. Nikwambie tu wewe mtazamaji wa Mpenja TV, napewa nguvu kubwa sana na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security. Wapo pia Mapembe Lokago, mabingwa wa usafirishaji mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Kama una mzigo wako unataka kusafirisha, wasiliana na Mapembe Lokago. Nao pia Johnson Trader, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile nondo, bati pamoja na mbao. Wanapatikana Buguruni Chama mkabala na kituo cha Buguruni Chama. Wako pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nao pia Robi Sports, wauzaji wa viatu vikali, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheli ya Big Bone. Wako pia GF Trucks, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tulikuwa hapa katika uzinduzi huu wa tawi la Young Africans ambalo linaitwa Alliance. Asante sana wanamichezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.